Okay, mambo vipi mtazamaji wa Triple Media, na kwa sasa hivi kama unavyoniona hapa niko na mdada ambaye ni comedian na tutapiga naye story mbili tatu, utapata kumfahamu. Na sasa hivi kuna design ya maisha ambayo amebadilisha, anaishi kivingine, na kama haujui bwana, mtu huyu amempokea Bwana Yesu. Kwa hiyo utapata kujua. Unaweza kujiuliza hapo ina maana sanaa ndo ameacha au vipi? Tuko naye hapa, si mwingine ni Matumaini, tutapiga naye story mbili tatu, utapata kumfahamu. Mambo vipi?
Poa, mzima.
Mzima? Umependeza?
Asante.
Okay, tuje kuongelea katika masuala mazima ya sanaa. Kwa sasa hivi umeonekana kuwa kimya, labda tatizo ni nini?
Ukimya huu ni kwamba tunaandaa mambo fulani hivi. Tunataka turudi kwenye TV mimi na Kiwewe, na tupo tunaandaa kipindi kwa ajili ya kupeleka kuonyeshwa kwenye TV.
Yeah.
Kwa hiyo si ukimya tu wa hivi hivi, bali ni ukimya wa kishindo ambao, yani tuseme ni ukimya ambao nyuma yake kuna kishindo kikubwa.
Umesema mnataka kuandaa kipindi. Kipindi hiyo ni kazi zenu za sanaa ama vipindi labda vya utangazaji?
Ni kipindi cha sanaa, cha comedy, yes.
Cha sanaa.
Maana tunajua watu wametumisi sana. Na ukimya hapa katikati soko lilikuwa sio zuri, watu tulitengeneza movie zilikaa ndani tu. Soko lilikuwa limeyumba yumba, kwa hiyo sasa hivi ndio tunataka kwanza turudi kwenye TV. Unajua mfumo wa sanaa jinsi unavyoenda.
Yeah.
Kuna kipindi cha mwanzo watu walikuwa busy sana kwenye tamthilia. Alafu ikaja ikakata, wakawa busy sana kwenye movie. Sasa hivi wamekuwa busy sana kwenye tamthilia, tena zimerudi kwenye TV. Kwa hiyo na sisi tunaenda kupitia na muda unavyoenda na zile nani zinavyoenda. Kwa hiyo na sisi sasa hivi tunatengeneza kipindi cha kwenye TV na muda mrefu, muda si mrefu watu watatuona.
Itakuwa ni tamthilia ama ni movie?
Yaani sisi tutakuwa ni kipindi kama vile original comedy, Futui, the comedy, yani design ile.
Yeah. Kwa maana yake labda na Kiwewe ataweza kaacha ile komedi ambayo anaifanya ili muungane wote kwa pamoja, au anaweza kafanya kazi sehemu zote mbili?
Hapana, kule tayari mkataba wao ulishaisha. Umeisha, kwa sasa hivi wako free, wana uwezo wa kufanya kazi sehemu tofauti tofauti. Na mimi na Kiwewe tuliachana muda mrefu kufanya pamoja kazi kwa sababu ya ile kazi. Yeye wao kule walikuwa hawaruhusiwi kufanya kazi nyingine nje ya mkataba wao. Kwa hiyo sasa hivi mkataba umeisha, tuko pamoja na ndo tupo, maana watu wametumisi sana maoni kwenye mitandao ya kijamii, Matumaini mko wapi, Kiwewe uko wapi?
Yeah.
Sasa hivi tunataka tu tuwaambie kwamba tutakuja muda si mrefu.
Okay.
Waliotumisi na sisi tumewamisi, kwa hiyo tuko pamoja.
Sawa. Wakati Kiwewe amepewa deal la kwenda kucheza comedian na kina Bambo na kina Mtanga akiwa yeye, kwa nini wewe hakukushika mkono wakati tumezoea kukuona wewe ukiwa pamoja na Kiwewe?
Kule kulikuwa na audition. Sio swala la mtu kumchukua rafiki yake kuja naye.
Yeah.
Kulikuwa na audition ambayo tulikuwa watu 501. Tukachujwa mpaka watu, mimi nilienda mpaka nilifika mwanamke peke yangu mpaka mtu wa 20 bora. Nilifight kina Shaboko huko wameshaanguka wamerudi, lakini mimi nilifight mpaka mtu wa 20.
Yeah.
Tulienda Bagamoyo pale tukapata mafunzo na nini, baadaye ndo tukaja kuchujwa. Lakini mimi katika kuchujwa kwangu wakati natafutwa 10 bora, mimi waliniambia kabisa. Waliniambia kwamba hatuhitaji mwanamke, kwa hiyo tunataka wanaume tu. Sema tuliita wote ili tu kunogesha hiyo audition, lakini nia na madhumuni yetu tunahitaji wanaume peke yake. Kwa mimi basi walivyoniambia ukweli pale, kwa hiyo sikuchujwa kama kwamba kuchujwa kwa kushindwa, nilichujwa kwa kuambiwa kwamba wanahitaji, na walinipoza kidogo kwa sababu walishanipotezea muda.
Aha.
Kwa hiyo walinipoza kidogo, basi nikaridhika, nikawaacha waendelee.
Ni nani ambaye alikuwa anasimamia audition nzima?
Audition walikuwa majaji wengi, lakini wengine wale nilikuwa siwafahamu. Namkumbuka baba mmoja tu Kitime ndo alikuwepo, na wengine walikuwa ni walimu wakufunzi wa Bagamoyo, chuo cha sanaa cha Bagamoyo.
Okay.
Kuwepo mama mmoja na baba mwingine, mama mwingine, lakini Kitime ndo ambaye namfahamu, ndo aliyekuwepo pia kwenye ile audition.
Okay, sasa tuje tuzungumzie swala la mashabiki. Umekaa kimya kwa kipindi cha muda mrefu. Je, hauoni inaweza kukupotezea mashabiki wako ama wengine mashabiki wameweza kupotea kutokana na wewe kuwa kimya?
Hapana, yani mimi najiamini. Unajua sanaa niliyoionyesha, kama ingekuwa ni mtu mwingine kwa jinsi nilivyopotea, yani hata ningekuwa napita, hata napita sehemu gani, watu hata wasingekuwa wananitambua mpaka sasa hivi, wangekuwa washanisahau. Lakini cha ajabu inafika kipindi mpaka sehemu zingine nikitaka kupita najificha. Kwa nini? Watu kazi niliyoionyesha, Yani watu iliwakonga moyo kiasi kwamba yani kumbukumbu zao kwangu bado hazikauki wala haziwezi zikafutika.
Okay.
Kwa hata nikirudi na kwa kublash tu ni sawa na dhahabu kwamba imefifia, haiwezi kawa eti kwamba dhahabu ukiona hapa imefifia utaiacha. Huwezi ukaiacha. Utajua tu hii ni dhahabu, isipokuwa imefifia. Kinachotakiwa pale ni kwenda kwenye malimao kusugua sugua ing'ae tena.
Okay.
Lakini dhahabu huwa haipotezi thamani hata siku moja.
Okay. Kwa hapo ulipoongea, tunachukulia mfano msanii wa Bongo Movie naye ni Wema Sepetu. Kwa sasa hivi mashabiki wanadai kwamba amepoteza umaarufu wake. Kulingana na maelezo ambayo wewe umeongea, je, haiwezi ikafananisha na Wema Sepetu?
Sana kabisa inafanana, kwa sababu Wema Sepetu ile ni dhahabu, tena ni dhahabu inayong'aa hadi gizani. Ukisema kufifia, kupoteza umaarufu wake si kweli.
Hajapoteza.
Yule hata akishuka hapo tu mtu Wema Sepetu huyu hapo, shughuli inaendelea. Umeona? Kwa hiyo yani niseme tu kwamba mtu ananyamaza kimya ili watu pia wamisi. Akirudi amerudi. Kila mtu amuongelee yeye. Hiyo nayo ya kuonekana kila siku mitandaoni, skendo hii, skendo ile, mimi pia sizipendi. Umeona?
Haujawahi kukutwa na skendo yoyote?
Mimi maishani mwangu katika vitu ambavyo sivipendi ni skendo. Sijawahi wala sitawahi na wala sifikiri kama nitawahi.
Mbona tulisikia umedeti na Kiwewe?
Hizo ni story tu za watu. Hizo ni story za watu na sio leo wameanza kuongelea hilo swali. Kama ingekuwa ni kipindi hicho, yani mpaka sasa hivi tushagombana na Kiwewe. Umeona? Sisi ni marafiki na ni marafiki, yani hatujawahi gombana wala hatujawahi tengana.
Ni marafiki ambao hamjawahi kugombana?
Yani ni marafiki wa hivi, yani kama mtu na kaka yake, mtu na dada yake. Yani tumekuwa si marafiki tena, tumekuwa kama ndugu. Familia zetu pia tumeziunganisha na zenyewe zimekuwa marafiki. Kwa hiyo yani ingekuwa ni swala la upenzi kwa maisha ya sasa hivi, nadhani mpaka sasa hivi tungekuwa tumeisha sambaratika, kwa sababu mkichanganya mapenzi na kazi, yani tusingefika mbali mpaka hapa tulipo.
Okay.
Yeah.
Ulikutana naye wapi Kiwewe mpaka siku ya kwanza mlipokutana mkaanza kuchaguana kwamba wewe utakuwa rafiki yangu ama utakuwa mshikaji wangu ama tutafanya wote kazi?
Mimi na Kiwewe tulikutana Kaole. Tuseme yeye ndo alinikuta, maana mimi Kaole pale alinikuta nikiwa na mwaka mmoja.
Yeah.
Sijawahi cheza kwenye TV, nipo napiga deki tu nasugua goti. Umeona bwana? Sasa yeye alikuja, mwenzangu alikuja na bahati yake, kwa sababu yeye alikuwa kwenye grupu nyingine ya nani inaitwa Splendid kwa kina Dude huko.
Yeah.
Kwa hiyo yeye alitoka kule akawa amecheza movie moja kidogo, akawa amejulikana kwenye uso wa dunia. Lakini baadaye alivyohamia Kaole sasa akakumbana na audition ya kuchagua casting ya kuchagua mchezo mpya Baragumu. Kwa hiyo baada ya uchaguzi pale watu wanafanya mazoezi pale wanachagua, yeye katika gateman alishinda yeye. Alimshinda mkono, maana walikuwa wawili, walibaki wawili, mkono wa Mkonole na yeye.
Na Kiwewe.
Lakini wakacheza sini, yeye akapita. Umeona katika casting ya Lei. Basi akachaguliwa akaanza kushuti. Sasa yeye ndo akamwambia Lei, bwana kuna kifaa kimoja kipo pale, kwa sababu mimi na yeye kufahamiana sio pale tu. Tulikuwa tunafanya mazoezi ya ziada kwa Kevin. Kevin kama unamkumbuka.
Na mlikuwa mnafanya mazoezi huko ndio mkakutana katika kundi hilo.
Kule kwake. Kwa hiyo tulikuwa tunaenda kila weekend Jumamosi na Jumapili.
Yeah.
Sasa naye akawa amependa na mimi nataka ni tukaenda. Sasa kule sasa ndio tulikuwa tunaonyeshaga vipaji vyetu, maana Kaole tulikuwa tunabanwa. Kaole kulikuwa na mastaa wengi. Kwanza tu kucheza sini moja pale stage, yani wewe ujue kwamba kweli wewe unajulikana. Kujulikana tu ndani ya Kaole ilikuwa issue. Kwa hiyo kule sasa ndio tulikuwa tunaonyesha vipaji vyetu, na kule ndio tukawa tumefahamiana zaidi na Kiwewe. Na tukawa tumemechi.
Okay.
Kwa pale ndo yeye akamwambia le bwana, unaonaje huyu naye akaja humu, tukikaa wawili pale mimi naona kama tutafanya vizuri.
Itapendeza.
Muite. Basi nikaitwa tukaanza kufanya kazi, na kweli tulicheza sini hizo mbili pale ndo nikajulikana Matumaini na Kiwewe.
Mbili. Mkamechi na Kiwewe. Okay, sawa. Sasa tuje katika upande wako katika masuala mazima ya kifamilia. Vipi kuhusu upande wa familia, aidha labda umeolewa ama una watoto?
Hapana, mimi kipindi cha nyuma nimewahi kuishi na mume Msumbiji.
Msumbiji.
Lakini baadaye maradhi akanipata.
Maradhi gani hayo?
Nilikuwa na matatizo ya figo.
Ah. Kwa sasa hivi uko sawa.
Baadaye niko sawa, nishapona muda mrefu.
Ikawaje sasa mwanaume mkatengana?
Alikuja, tulikuja naye akanisindikiza, akanileta, akaniuguza. Baada ya kupona, wakati najisikilizia sikilizia akarudi.
Na yeye alikuwa hataki kukaa huku, kwa akarudi kwao. Na mimi wazazi wangu wakawa hataki tena niende kwa sababu alikuwa ni maradhi fulani ambayo yalikuwa hayaeleweki.
Aha. Kwa hiyo tunasema ushirikina.
Umeona? Kwa sasa baba akasema sasa kule inawezekana ukawa ni ushirikina, maana walikuwa wanapima mara ya kwanza hawaoni ugonjwa. Mpaka nilivyokuja huku baada ya maombi sana ndo watu wanagundua kwamba na tatizo la figo kufeli.
Jamaa alikuwa ni mme wa mtu ama hakuwa na au kubatika kupata naye watoto?
Hapana, hapana, alikuwa sio mume wa mtu. Hapana.
Hakubatika. Kwa hiyo mpaka leo hii hauna watoto.
Sikubahati.
Nasubiri nini?
Bado nasubiri nani, maana tumeisha tengana na yule sasa, si mpaka tena nimpate mwingine.
Kwa sasa hivi uko single.
Single. Kweli niko single.
Unahitaji mwanaume namna gani?
Kwa kweli Mungu atakaye niona nayeendana naye. Siwezi nikasema wa jinsi gani jinsi gani.
Unaendana naye.
Hapana, Mungu, unajua Mungu anaangalia na mtu, tabia ya mtu, mwenendo wa mtu, anaangalia wa kuendana na wewe. Kama wewe mkali sana basi anakutafutia mpole atakaye kupoza. Kwa hiyo na mimi namsubiria Mungu.
Akupe kukupoza.
Ehe, huyo wa kulingana na mimi.
Okay, tuje katika swala zima la kuokoka. Lina ukweli gani kwamba ni sasa hivi umeokoka ama
Yaani nimeokoka tena sio sasa hivi, zamani tu.
umeanza zamani?
Nimeokoka, yani ule ugonjwa ulionipata ndio ulionifanya niokoke kiukweli.
Kwa hiyo pasipokuwa na ugonjwa usingeokoka.
Yaani kiukweli. Nilikuwa naokoka huko nyuma lakini nilikuwa naacha, naokoka naacha, lakini tuseme lile jaribu ndo limenifanya nisimame na Mungu.
Sasa tuchukulie ulokole huku uko busy na mambo ya kutumikia labda kanisa, huduma, na unataka kwa sasa hivi kurudi tena kwenye sanaa. Hatuoni hapa kama kuna vitu viwili ambavyo haviendani kabisa.
Vinaendana kwa sababu kazi, sanaa ni kazi. Ni sawa na mtu, ni kazi ya kijamii, ni sawa na dokta anavyohudumia wagonjwa, ni sawa na wabunge, madiwani, ile ni kazi ya jamii. Na kazi ya jamii unavyohudumia wa jamii sio unatenda dhambi, hapana. Isipokuwa sanaa zetu, kwa sababu sisi tunafundisha jamii kupitia sanaa, na sanaa zetu kwa mimi ambaye sasa nimeokoka, kuna vitu fulani ambavyo sitakiwi kuvifanya.
Ndio. Vifanye.
Ehe, kupitia hiyo hiyo sanaa. Sawa, nataka nifikishe ujumbe kwa jamii, lakini kwa mimi inatakiwa nipunguze baadhi ya vitu fulani ambavyo mimi kama mimi havitaniletea uso mzuri kwenye jamii pia.
Okay. Okay. Hivyo vitu tunataka kuvifahamu ili tujue kwamba vitaendana kweli na kazi yako ama kweli utaweza ukavimudu katika kazi yako.
Mimi nitavimudu kwa sababu hata tangu zamani sijawahi kuvifanya, na karata zangu mimi hazihusiani na kama hivyo, labda kuvaa nguo fupi, vichupi, hivyo sijawahi fanya hivyo, na kata yangu mimi hairuhusu kuvaa hivyo.
Au vai kabisa.
Kwa hiyo yani mimi najua kabisa kwamba hivyo vitu kwanza niisha vishinda na sifikiri kwenda huko. Hata kama sijaigiza serious, lakini nafikiria kubadilika pia, nirudi kwenye serious. Lakini pia sifikiri kwenda huko.
Ikitokea labda limewekwa donge nono mezani, labda mpunga kadhaa hivi, alafu kaambiwa Matumaini tunahitaji ucheze sini, labda umeolewa ama labda zile sini ambazo ni za love, za ukaribu sana na wanaume, utazicheza hizo sini ama utazifanyaje?
Hizo sini za love zinafuatana. Je, inaonyesha maungo au kama ni kukisiana mouth to mouth, hiyo kweli haitawezekana.
Kwa hiyo pesa utaziacha.
Pesa ni pesa, lakini pia utu na kutunza heshima ya mtu ni kutunza heshima pamoja na sanaa, lakini vitu kama hivyo huwa tunavikwepa hata kwenye jamii. Hata jamii yetu sidhani kama inaruhusu sana hizo movie za mouth to mouth na nini.
Lakini tumeona wasanii wengine wanazicheza.
Wanazicheza ni madaraja yanaandikwa madaraja, watoto wanavyotakiwa kuangalia kuanzia muda gani, lakini kama unavyojua sio nyingi. Nadhani hata zitakuwa hazijaruhusiwa kwenye uso wa dunia wa Tanzania.
Okay, tuzungumzie maisha yako ya sanaa tangu umeanza mpaka hapa ambapo umefikia. Sanaa imekufanyia kitu gani wewe katika maisha yako?
Mimi niseme sanaa imenifanyia mambo mengi makubwa tu, na faida kubwa niliyoipata kwanza kujulikana.
Yapi? Yeah.
Kujulikana, nimefahamiana, nimepata marafiki wengi, nakutana na waheshimiwa kupitia sanaa hii, kwa sababu ukiwa mimi jina langu naitwa Tumaini. Ningekuwa Tumaini kama Tumaini, hata nadhani ningekuwa ngumu, hata kama hata ningekuwa nilivyopata matatizo Msumbiji kumfuata mheshimiwa kama Amos Makalla kumwambia bwana Kuna Tumaini yuko Msumbiji, ni Mtanzania mwenzetu, anahitaji msaada, ingekuwa ni ngumu.
Anahitaji msaada.
Lakini walivyomfuata akasema Matumaini anaumwa. Mheshimiwa akatoa tiketi ya ndege kutoka Msumbiji mpaka hapa.
Nikakuleta.
Matibabu yote nilikuwa nahudumiwa na meya wa Ilala. Kwa hiyo yani ile yani kwamba yani ile tu kujulikana kule yani ni faida moja kubwa. Na ilinipa advantage kubwa sana hata kwenye masuala ya matibabu na nini. Yani hiyo ndo faida kubwa. Na zingine nyingi tu ambazo siwezi nikaziongelea kwenye media. It's my private.
Vipi kuhusiana na swala labda la mjengo, labda kama umejenga, umenunua magari? Mafansi wako natamani kufahamu kutokana na wao ndo wewe.
Mimi am a simple girl. Of course nimeanza kupandisha nyumba yangu vyumba viwili.
Wapi huko?
Msumi. Hapa Mbezi. Lakini gari sifikiri kununua sasa hivi kwa kweli. Nataka kwanza sifikiri kwa sasa hivi, nataka iko kwenye plan, nataka mpaka nikimaliza nyumba alafu ndo nifanye masuala ya gari.
Au fikiri. Ila ipo kwenye plani ipo. Okay. Mimi ninahitaji kitu kimoja, ile lafuzi ambayo unaitumiaga.
Lafuzi ambayo naitumiaga kama kawaida huwa inabadilika badilika kama kinyonga.
Ndio tunaitaka sasa hivi.
Unataka kuuliza saizi? Unauliza swali gani nikujibu?
Naitaka hiyo lafuzi.
Sasa ndugu watazamaji wa Triple Media, kama mnavyonijua Matumaini Bosi ndani ya Triple Media, kwa kweli ninawapenda sana. Ninawapenda mno, na kama kawaida nipo katika, yani kuna vitu viko jikoni vinakuja. Mlio ni misi na mimi ni mwamisi. Na kama kawaida siku mtaniona tu pwa kwenye TV yoyote hapa Tanzania. Kwa hiyo naomba tu support yenu kama mnavyonipenda na mimi nawapenda, support yenu iendelee.
Okay, neno la mwisho nataka umwambie labda Kiwewe. Unamwambia neno gani ambalo hujawahi kumwambia?
Sijui neno gani ambalo sijai kumwambia. La, nakupenda rafiki yangu nimemwambia mara nyingi. Sasa nini nimwambie nini?
Nalitaka hilo ambalo hujawahi kumwambia.
I love you Kiwewe. Sikuwahi kumwambia kwa Kiingereza. I love you Kiwewe very much, my friend. Sema nyinyi ambao mnataka kunifuatilia sasa, unaweza ukaenda Matumaini Official pale, unakaweka Matumaini mkato Official TZ. Unanikuta Instagram pale. Kwenye Facebook Tumaini Martin unanikuta pale kama kawaida.
Okay. Unawaambiaje mafansi wako wote ambao wanasubiria chakula kipya kutoka kwako na wale ambao tayari walishashiba chakula chako kipya lakini bado wana hamu ya kuendelea?
Aise, mimi nawaambiaje jamani? Hiki kitu yani ni kile kabisa cha Kiwewe na Matumaini. Ni mfumo ambao tumeweka kwa mfumo wa wanandoa. Conflict zilizoko katika ndoa. Kwa hiyo unaweza ukaona mtu wanakungutana mtu na mume wake. Yaani ni vituko ambavyo vimejaa hamasa na mafunzo mengi. Kwa hiyo mkiona tu pia promo zimeanza kuruka, tunahitaji support yenu sana. Nawapenda na Mungu awabariki.
Okay, mtazamaji wa Triple Media, na huyo ndo Matumaini umeweza kumsikia na ana chakula kipya ambacho anakileta kwako wewe ambaye unamshabikia na ambaye ndo kwanza unaanza kumshabikia. Pia unaweza ukakipata vizuri zaidi kikiwa tayari, atatuambia basi kiko tayari. Mimi naitwa Mish Mapenzi, lakini Instagram napatikana hivyo. Matumaini, nataka uambie watazamaji wa Triple Media wasisahau kusubscribe.
Ehe. Sasa hapo ndio pazuri hapa. Wapenzi na watazamaji wa Triple Media,
Triple
Triple?
Triple Media.
Kiingereza hapa is not reachable. Wapenzi na watazamaji wa Triple Media, Triple Media nimepatia?
Triple, umepatia.
Triple Media, nawaambia hivi jamani, nawaomba mimi Matumaini. Nawaombeni jamani mashabiki zangu, msisahau kuangalia hichi kipindi. Na ukimaliza kuangalia hichi, nenda pale kwenye shuka kwa pembeni hapa upande wa kulia, kuna maandishi mekundu yameandikwa script. Mtajuaga humo humo. Yale yale, bonyeza pale ndua, pale pale kwenye maandishi ya subscript, script. Script, script, script.
Inatosha.
Hivyo hivyo. Bonyeza ndua, Alafu unakuta kuna kakengele katakuja hapa pembeni na kenyewe kabonyeze ndwa tayari. Kwa hiyo hata pate tu yake utaiona.
Atakuwa wanapata notification zote.
Wakitupia tu kipindi cha Matumaini kingine pate tu na cha Kiwewe kitakujia.
Okay, basi tuseme bye mpaka wakati mwingine tena.
Bye. Love you. Mwah.